Bwana, naomba kupita hapa chief. Naomba kupita, naomba kupita, naomba kupita, naomba kupita, naomba kupita, naomba kupita, naomba kupita. Bwana, mambo vipi kiongozi?
Poa.
Shwari.
Shwari ndugu yangu.
Bwana, mbona mkongoze juu kuna VIP huko?
Tuko
Ngoja nipande, ngoja nipande, ngoja nipande, ngoja nipande, ngoja nipande. Ngoja nipande, ngoja nipande. Bwana, nipo VIP huku, huku naomba ndo VIP. Bwana shwari. Bwana, nataka niongee kitu kimoja. Hii kamati yetu tunataka kufanya kamati ya roho mbaya sasa. Bwana, shabiki wa timu gani wewe?
Mimi shabiki wa Simba Sports Club.
Bwana, wewe shabiki wa timu gani? Nataka Yanga jika hapa. Yanga yuko wapi? Yanga ina maana hamna. Basi ngoja tuishi na wewe wa Simba. Bwana, tumeona maamuzi yametolewa baada ya siku tatu, masaa takriban 40 na change imebaki, au sio? Mchezaji Bernard Morrison yuko huru, maana yake kamati imeridhia acheze timu yote anataka yeye mwenyewe. Simba mmeonekana tarehe 8 mmemposti, mmemsajili. Ina maana hii ni habari njema kwenu?
Ni habari njema kwetu na ushindi kwetu.
Au sio baba?
Bwana.
Sasa nini kinachofuata kwa ndani ya Simba baada ya Bernard Morrison kuja Simba?
Kinachofuata ni furaha, tuna shangwe. Kamati ya Lombaya imeshafanya shughuli yake, imeisha. Sisi tunataka burudani uwanjani.
Haya, asante sana. Sogea, sogea. Njoo, njoo VIP, njoo VIP, njoo VIP. Njoo VIP, njoo VIP, njoo VIP, njoo. Yes. Bwana, nani jina?
Venance kama kawa, jana tumekutana hapa blaza.
Ah, asante sana. Siku Bernard Morrison anatuvuruga mambo mengi.
Kama kawa ni.
Bwana, maamuzi yametoka kamati, au sio bwana? Bernard Morrison mchezaji kwa huru, lakini kamati imempeleka kwenye masuala ya nidhamu kidogo na maadili. Yes. Bernard Morrison anakuja Simba yenu, au sio bwana? Madhila yake ndani ya Yanga ni namna gani nyinyi watu wa Simba mnaweza mkaondoa ya mambo akija kwenu?
Kwa sababu wameshampeleka katika nidhamu, tunaamini akitoka kule yuko safi. Yuko safi. Yuko safi. Na utopolo wajiandae kukandamizwa magoli kibao kutoka kwa Morrison.
Oho!
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kama kawa wanatu wa Simba vidole viwili.
Haya.
Kama kawa. Sana.
Asante sana. Bwana, kwa ninachokiona kitu gani? Unajua nimechokelea kwamba bwana Yanga mnapata salamu gani Yanga? Wewe unawapa salamu gani Yanga? Hasa Anthony Gaz msemaji wa mkuu. Nugazi unamwambiaje?
Yanga naomba hivi wajiandae.
Yanga?
Wajiandae. Wajiandae na shughuli, na wapa salamu. Kamati ya Lombaya wajiandae na shughuli ya Morrison. Ndio salamu zangu.
Mnyama Simba 10. Wakisubutu kukutana na mnyama Simba 10, 10, 5 za Morrison, Dogo Luizi, Kahata, Chama.
Oya sasa sikiliza.
Kama kawa.
Asante sana, asante sana. Sasa sikiliza. Oya mkali, tunataka kuongea kitu kimoja.
Tuongee sana. Oh, tuna shai.
Oya mkali. Oya mkali. Oya mkali na kitu kimoja. Bernard Morrison anakuja ndani ya Simba. Hebu nichomolee mchezaji ambaye anakaa benchi baada ya Bernard kwenda pale Simba. Chomoa mchezaji mmoja ambaye Bernard anakwenda kwanza.
Morrison namba 10 kule, jezi yake inaonekana Mapema tu Hapana, sio kweli.
Kwa Chama nje au? Chama nje. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Anaondoka nani kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?
Mwewe Kahata namba 11, 11 Kahata.
Moja anacheza Morrison, Kahata anakaa benchi.
Nani?
Kahata anakaa benchi.
Kahata benchi, Kahata.
Njoo, njoo VIP, njoo VIP, njoo VIP, njoo VIP, njoo VIP. Bwana, mambo na mambo vipi?
Mambo fresh.
Shabiki yako wewe jina nani, shabiki wa timu gani?
Mimi jina langu Hasani, mshabiki wa Simba Sports Club, mnyama kungurumana.
Bwana, kwa hiyo Bernard anamuondoa nani kikosi cha kwanza pale?
Bernard kikosi cha kwanza anamuondoa Kahata.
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 Kwa hiyo Kahata manake anakwenda benchi.
Kahata atasubiria, Bernard anafanya kazi.
Kwa hiyo ina maana watu wa Simba mmeridhia Kahata aende benchi.
Tumeridhia kwa mchezo jinsi jamaa anavyoonyesha. Tunapenda jinsi anavyopana mpira. Safari ndo ataubeba kabisa, ataondoka nao.
Kuna watu wa Yanga wameniambia sasa chini chini kwamba watahakikisha Bernard acheze mpira nchi.
Na atacheza mpira kama kazi yake mpira, atacheza mpira.
Mjomba,
Kama kazi yake ni mpira, atacheza mpira. Ila ni kazi yake, katokea mbali. Atacheza mpira.
Kamkubwa VIP hapa kamkubwa.
Bwana, mambo vipi mkali?
Kama kawa.
Bwana, shabiki wa timu gani?
Simba Sports.
Simba Sports. Bwana, sasa watu wa Yanga wamesema watapiga misumari ya hatari. Bernard Morrison kama alivyoajibu atamkuta Bernard hivyo hivyo. Ni kweli watu wa Yanga Simba?
Hakuna, hawezi.
Kwa nini?
Hawezi, hizo mbwembwe tu. Hizo mbwembwe tu hawezi.
Kwa hiyo maana yake hawezi kupigwa misumari.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Jamaa yuko vizuri. Ukimwona hivi hivi, we angalia alivyosimama kisheria. Kizungu kipo.
Kizungu?
Kizungu kipo.
Kizungu kipo.
Kizungu kipo yule jamaa.
Nabii, nataka mzee mwenye umri kidogo. Babangu sogea hapa. Njoo VIP mzee, njoo VIP. Njoo VIP, msaidie mzee. Njoo VIP, njoo VIP. Oya! Oza, oza, oza. Oya mdogo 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 mdogo. Shikilia mziki, shikilia mziki. Oya jamani, kuibiana mwisho mara moja hapa. Bwana. Mzee wangu shikamoo kwanza.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Heshima yako.
Marhaba kabisa.
Shabiki wa timu gani? Jina lako nani?
Kwa kweli mimi halali, mimi naitwa Peter Machela lakini ni mshabiki wa Yanga.
Oya, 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 mdogo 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 mdogo. Oya, shikilia, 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 shikilia. Shikilia, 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 shikilia.
Mzee, kwanza hongera kwa kuweza kuwa shabiki wa Yanga na mpaka muda huu uko maeneo haya. Na umesikia?
Nimeumia sana.
Nataka nikusikia baada ya kusikia Bernard Morrison ameruhusiwa kuwa mchezaji huru, manake kuna uwezekano akawa Simba na mambo kama hayo. Wewe umejisikiaje mzee wangu taarifa hizo wakati unazipokea?
Kiujumla ndo naingia sasa hivi natoka kazini, lakini hizo taarifa nimezipokea kwa masikitiko sana.
Kwa hiyo mmeridhika kwamba Bernard aende Simba?
Sio tumeridhia, isipokuwa kama utaratibu wa sheria umesema hivyo, lakini kiujumla sisi bado tumeumia na inawezekana tutakwenda kindani zaidi kwa sababu kuna vitu vingi, kuna rufaa, kukata rufaa na kuna mambo mengine, kwa sababu hatujaridhia bado.
Kwa hiyo maana kwamba Yanga mnaweza mkakata rufaa CAF, FIFA na maeneo mengine kama hayo.
Ndio, kama tumeona tumepunjwa, maana yake tutakwenda huko kwa sababu hatujaridhia bado.
Hamjaridhika bado.
Ndio.
Kwa hiyo ngoja Bernard Morrison endapo msimu huu atakuwa mchezaji wa Simba. Wao nyinyi ni watu wa Yanga. Mlikuwa na Bernard, mmekuwa nafasi ya pili. Hamna Bernard, mtakuwa nafasi ya ngapi?
Inategemea. Bernard ni mchezaji kama mchezaji mwingine, isipokuwa sasa ile tu basi ilitokea kwa sababu kuwa nafasi ya pili hatuwezi tukang'ang'ana wote tukawa namba moja, kwa sababu lazima mmoja baki na mwingine atangulie.
Haya sasa mzee wangu, hebu viongozi wa Yanga wanatakiwa wafanye mambo gani ili mambo kama ya leo yasitokee tena? Uongozi wa Yanga, ongea na viongozi wako wa Yanga. Bernard Morrison amewapa fundisho gani viongozi wa Yanga? Wafanye nini wasirudie makosa ya namna hii?
Mimi kwa ujumla nasema hivi.
Njoo mjomba.
Bernard Morrison sio mchezaji.
Njoo VIP, njoo VIP. Sasa kuendelea.
Mimi ninachosema sio viongozi wa Yanga, isipokuwa Bernard sio mchezaji mzuri kwa sababu yeye ana tamaa sana.
Viongozi wa Yanga unawaambia
Yeye ni mwanamke anayeyumba yumba. Yaani maana yake ni kwamba
Sio kweli.
ni kwamba
Anafuata hela.
ongea tu mzee, ongea, ongea.
Huku kuna hela, brother, kuna hela, kuna hela.
ni kwamba maana yake ana tamaa kiasi kwamba haridhiki na kile anachokipata, kwa sababu kwa vyovyote hata kama ataenda Simba bado atazidi kuwasumbua tu.
Bernard Morrison atawasumbua Simba. Bwana, asante. Usiondoke. Bwana, mambo vipi kiongozi? Shabiki wa timu gani?
Asafi, mambo vipi? Bwana, mimi shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Hujaibiwa hapo?
Sijaibiwa.
Asante sana. Bwana, maamuzi ndo haya. Maamuzi ndo haya maamuzi. Watu wa Yanga mnayazungumzaje maamuzi haya kwanza kamati?
Mimi kama mawazo yangu, yani nasema kuanzia sasa hivi viongozi wa Yanga yani watangaze kujiuzulu wakiwa huku.
Kwa nini wajiuzuru?
Sawa, kwa sababu gani? Samahani sana. Nitaongea alafu nitaenda mbali kidogo. Mimi nasema hivi, wale viongozi wao wametuaminisha kama Morrison ni mchezaji halali wa Yanga. Kumbe sio hivyo. Wao wamefanya magumashi. Upo. Kwa hiyo kazi imewashinda. Imewashinda. Uongozi umewashinda ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo watangaze kujiuzulu wakiwa huku. Ndio.
Shikilia, shikilia, shikilia kidogo, shikilia tusikilizane kidogo. Ina maana suala la Shishimbi amesajiliwa mara ghafla, ana mkataba. Sasa kuna watu wanasema hivi, Bernard Morrison ni mchezaji wa GSM sio wa Yanga. Nani ajizuru hapa?
Hiyo hapo, hiyo propaganda. Tunasema kwa sababu gani? GSM ni mfadhili. Ni mfadhili wa Yanga. Ila kinachoenda pale Yanga kuna viongozi. Kwa hiyo GSM bila viongozi hawezi kufanya chochote. Sawa? Kwa hiyo yani viongozi wameshashindwa kazi. Yani kauli ni moja tu. Watangaze kujiuzulu wakiwa huku, wasirudi pale. Sisi ni wanachama na wapenzi na mashabiki wametuaminisha kwamba Bernard ni mchezaji wetu.